Hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu na mashabiki wao kuwatuhumu watu wengine kuwa wamewashika mabegani watu fulani na matokeo yake sehemu zao za siri zimetoweka. Tabia hizo zinazoongozwa na imani za kishirikina zilianza kuibuka maeneo ya Tunduma, mkoa wa Songwe, Aprili 1, 2026 na kusababisha vifo vya watu watano na wengine wawili kujeruhiwa na wamelazwa hospitali kwa matibabu. Tabia hiyo pia imejitokeza Aprili 3, 2026 huko Makongorosi na mtaa wa Maendeleo jijini Mbeya ambapo watu wawili walishambuliwa na kujeruhiwa na hivi sasa wanaendelea na matibabu hospitalini. Aidha, matukio kama hayo yametokea eneo la Kimara Mwisho na Mbezi Shule jijini Dar es Salaam Aprili 3, 2024 majira ya jioni, ambapo watu wawili wanaume nao walituhumiwa kuwa wamewagusa watu mabegani na matokeo yake sehemu zao za siri zikatoweka. Leo Aprili 4, 2026 katika jiji la Mbeya kumejitokeza tena matukio mengine mawili yaliyotokea eneo la Kabwe wilaya ya Mbeya mjini na Double J Kalumburu wilaya ya Kyela ambapo watu wawili wamejeruhiwa kwa tuhuma hizo hizo za uzushi, ambapo mmoja wa anayedai kufanyiwa hivyo alipofanyiwa uchunguzi na madaktari sehemu zake zilikutwa zipo na hazina tatizo lolote. Tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina, mihemko ya kishabiki na malengo ambayo hayajabainika hazina ukweli wowote, kwani wanaodaiwa kuguswa bega na sehemu zao za siri kutoweka, walipokaguliwa sehemu zao za siri zilikutwa zikiwa maeneo yake kama kawaida, na maeneo mengine anayedaiwa kufanyiwa hivyo alipotafutwa hakuonekana, na wala waliokuwa wanashabikia na kuwa wazungumzaji wakuu wakielezea uzushi huo walipotakiwa kumuonyesha aliyechukuliwa sehemu za siri hakuweza kumuonyesha wala kutoa uthibitisho wa alichokuwa anaeleza kwa mbwembwe na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la Polisi linatoa onyo kali kwa wote wale wanaoendekeza uzushi na tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina zilizopitwa na wakati katika dunia hii ya sayansi na teknolojia kuziacha mara moja, na yeyote atakayebainika kuziendekeza pamoja na mashabiki wao watakamatwa kwa hatua zingine za kisheria, kwa sababu tabia hizo za uzushi zinahatarisha maisha ya watu kama ambavyo imeshasababisha vifo vya watu watano na majeruhi. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kuchunguza walioandaa na kuzusha uvumi huu ni akina nani na malengo yao ni
Je, umehitimu darasa la saba, kidato cha nne au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75.
Kumbuka, ufundi ni taaluma ina huduma bora ni pamoja na ofisi nzuri, na ofisi nzuri haiwezi kukamilika bila vitu vya kisasa vya ofisini. Hope Corner Shop tumekuletea viti na meza za kisasa zaidi ya ofisini kwa gharama ndogo kuliko, na vitu vyote ni original toka kiwandani, hatuuzi vitu vilivyotumika. Hope Corner Shop tunapatikana jirani na benki ya NMB Redco mjini Iringa, lango kuu la kuingia chuo cha Ruku. Tupigie simu namba 0618874152 au 0767818200 au tembelea Instagram yetu hopecorner_shop.
Hope Corner Shop, hapa gharama nafuu, bidhaa zetu kiwango.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.